Na ni siku nyingine tena ambayo tumepata nafasi ya kuendelea kupiga story baada ya jana alikuwa mwenyekiti katika bodi ya mwekezaji Mo Dewji bwana Try Again kuweza ni kama kupisha kubali yaweze kumalizika. Na leo tuko hapa kubwa tukuendelea kuwa na sisi kwa sababu tuna mengi sana usiku leo kwenda kudiscuss na kuweza kufahamu nini ambacho kinaendelea. Kauli ya rais wa heshima wa Simba Sports Club baada ya kusema masaa mawili atakuja kutoa tamko, hatimaye amekuja kutoa tamko. Mangungu naye ana kubwa ambalo siku leo tunaenda kuongea. Mangungu amesema kwamba hela usajili anayo.
Ndio.
Wanachama na mashabiki wa Simba wameanza kuguna, wanatafutana kwamba wewe Mangungu kweli la usajili unao, lakini yeye mwenyewe amethibitisha kwamba msijali, hata Mo asipokuwepo basi yeye atasajili. David Pasco Friji Bovu, tuanzie hapi? Tuanzie wapi kwanza?
Bana, mambo ni mengi na haya yanayoendelea pale Simba kwa sasa, kusema ukweli, ni mambo ambayo yanashtua na yanashangaza kidogo, kwa sababu jana wakati mwekezaji Mohamed Dewji Mo anatoa tamko kwamba rasmi amerejea mzigoni na ameanza kutoa mipango na malengo ya klabu kwamba msimu huu anataka afanye hiki, asajili vizuri, anataka atengeneze benchi bora la ufundi, anataka atengeneze safu bora ya viongozi, anataka arejee kwenye ushindani, anataka arejeshe makombe, anataka afike hatua kubwa, na amerejea kwa miguu yote. Ameongea mambo mengi sana Mohamed Dewji, dakika zake takriban 7 zile akiwa anafunguka makubwa ambayo anaenda kuyafanya ndani ya Simba. Murtaza Mangungu anazungumza kwenye vyombo vya habari na hivi leo pia yuko kila kona anapiga story, unakuta anasema kwamba hamtambui Mohamed Dewji kama mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya Simba kwa sababu amejiweka pale vipi, kwa minajili ipi anaingia pale kuwa kama mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya Simba, wakati pale inatakiwa taratibu na sheria zifuatwe. Unapokuwa mwenyekiti wa bodi, kwanza lazima upite kwa wajumbe wale 6 wa bodi, ambao wale wajumbe ndio watapitisha jina la mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi. Kupitia wale wajumbe wao ndio watalichakata jina, alafu watalipitisha hilo jina, litapigiwa kura, nani anakuwa mwenyekiti, si ndio? Sasa yeye ni try again tu, vup bana, naomba ndugu yangu mzee wangu kachukua hiyo nafasi, mimi sasa hivi imenishinda, naomba kachukue kaendeleze gurudumu. Wamepeana. Sasa Mangungu anasema hiyo haipo, yeye amtambui Mo kama mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi, kwa sababu bodi sasa hivi wajumbe wale hawatoshi, kwa sababu wajumbe wameshajiuzulu na yeye ndio alioambiwa wajumbe wajiuzulu. Sasa inakuwa vipi anaibaka katiba? Ndio story ilikoanzia. Kwa hiyo Mangungu mpaka sasa hivi amuelewi Mo kama ndio mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya Simba.
Sawa, hapo kuna mambo mawili. Kuna mambo ya upande wa Mo, kuna upande wa Mangungu. Nataka tuanze kwanza kwa Mangungu. Kauli ya kusema kwamba pesa ya usajili anayo, alafu tutamalizia na Mo.
We umekimbia mbali sana.
Tuanze kwa Mangungu.
Anasema pesa ya usajili anayo, kwamba wana Simba wasijali, kwa sababu yeye anaamini kwamba yeye sasa hivi ndio mwenyekiti. Of course yeye ndio mwenyekiti wa klabu ya Simba.
Sasa hivi
Yeye ndio mwenyekiti wa klabu na ana mamlaka. Unajua mwanzo Mangungu alikuwa haongei kwenye vyombo vya habari, umsikii Mangungu akiongea, alikuwa hana mandate, hana hiyo power, kwa sababu si alikuwa amebanwa. Mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi alikuwepo Try Again. Kwa hiyo Mangungu yeye alikuwa hana ile power ya kuweza kuzungumza chochote. Lakini kwa sasa hivi sababu power inamlinda na katiba inamlinda kwamba yeye ndo mwenyekiti wa wanachama na mashabiki wa klabu ya Simba, basi anaweza akazungumza chochote kwa ajili ya kuinusuru klabu yake. Kwa hiyo sasa hivi yeye yuko pale kwa ajili ya kunusuru klabu yake. Ameona kabisa klabu yangu imeivamiwa, imeingiliwa na watu wasiojulikana, kwa sababu kama Mo leo anakuja hapa tu anaanza kuongea, hata bado klabu haijatangaza kwenye peji zake kwamba bwana Mo amerejea kwenye nafasi yake ya mwenyekiti. Unajua klabu haijatangaza?
yeah.
Haujaona pale kwenye press release kabisa, haujaona kwenye mitandao ya kijamii kwamba bwana Mo amerejea, sio? Na mchakato anaona kabisa haukufanyika vyedi, kwamba mwenyekiti amepitia hapa, wajumbe hawa hapa wamepiga kura, wajumbe wamempitisha jina la mwenyekiti. Ameona tu ghafla boop, Mo ameanza kuzungumza na kutoa mipango na matarajio yake. Sasa yeye kwa sababu ana power na yeye ndio mwenyekiti wa klabu ya Simba, yeye sasa hivi anasimama upande wa klabu. Usajili na kila kitu, anasema yeye ana uwezo huo. Anasema atasajili, fedha anazo, kwa kushirikiana na wanachama wataleta wachezaji wazuri, wala Simba wala wasiwe na hofu. Kuna kitu ambacho mimi nashangaa kidogo hapo.
Kuna kitu nyuma ya Mangungu.
Kuna kitu mimi nashangaa kidogo. Mangungu hiyo kauli leo hiyo mandate anaitoa wapi ya kusema kwamba yeye pesa anayo ya usajili na atashirikiana na wanachama? Alishindwa vipi kumleta Manzoki kipindi kile ambapo Manzoki alikuwa ni milioni 400 tu, na Manzoki yule Alimpeleka kwenye uchaguzi wakati Mangungu ndo alikuwa anaomba nafasi ya kwenda kuwa mwenyekiti wa klabu ya Simba. Akashindwa kuweza kumsajili Manzoki kipindi hicho. Ni miaka miwili tu iliyopita. Manzoki yuko tu hapo Uganda, sio? Kashindwa kumsajili kwa hiyo pesa. Milioni 400 Simba akasema hawana hiyo pesa. Manzoki akatembea zake akaenda China. Victorien Adebayor walimtaja then ameshindwa. Stephane Aziz Ki akamshindwa akaenda Yanga Afrika. Kina Khalidi wale, Khalidi alikuwa aende Simba, akapita akaenda Yanga, sio? Kiawa kina Pacome, kina Max Nzengeli wametajwa. Ye Mangungu alikuwa wapi kutaka hiyo krimu ya wachezaji bora kipindi kile, kama alikuwa na uwezo na hiyo pesa na wanachama alikuwa na hiyo pesa? Kama alikuwa na uwezo wa kushawishi wanachama waweze kusajili kumleta Manzoki, walichelewa wapi na walishindwa vipi? Yaani leo amemwona Mo amerudi, tajiri ambaye ana fedha, ana huo uwezo wa kuweza kusajili wachezaji wanaowataka, kuleta timu bora ya ushindani, kuweza kutengeneza safu bora pia ya benchi la ufundi. Yeye ndo anakuja kujitokeza kwamba pesa ipo na atashirikiana na wanachama. Nikukumbushe kitu kimoja. Simba msimu uliopita waliwasajili wanachama wakapata unajua shilingi ngapi? Bilioni 17. Sijui unanielewa vizuri. Ni pesa kidogo sana. Na ngoja nikuonyeshe. Tunaongea kwa takwimu ili vitu viende sawa.
Yeah.
Sio bilioni, ni milioni 17.
Milioni 17.
Milioni 17. Yaani hapa naweka takwimu zangu vizuri. Msimu uliopita Simba walisajili wanachama, kadi zile za wanachama kulipia ilikuwa ni milioni 17 kwa mwaka mzima. Milioni 17 ambapo ndio kazi ya Murtaza Mangungu kusajili kadi za wanachama na nini. Walipata milioni 17. Hiyo milioni 17 hauwezi kumlipa mshahara hata Chama Clatous. Chama analipwa zaidi ya milioni 25, 26, sasa hivi ni milioni 28. Huwezi kumlipa hata Luis Jose Miquissone mshahara tu mchezaji huyu mmoja. Kwa hiyo milioni 17. Yaani milioni 17 huwezi kumlipa mshahara Miquissone wala Chama. Ndo kazi ya mwenyekiti ameifanya hiyo, Murtaza Mangungu kuweza kusajili kadi za wanachama wa Simba. Milioni 17 itakusaidia mbele ya safari. Lakini pia kulikuwa kuna michango ya ujenzi wa uwanja wa Bunju, ukuta ule kwa ajili ya kupitisha ile fence, ukuta ule katika uwanja wa Bunju, kulikuwa kuna ushindani kidogo ulikuwa unafanyika kati ya Simba na Yanga, nani zaidi nani zaidi. Haikufika hata milioni 200 ile tu ile kaeka za michango zile haikufika hata milioni 200 kwa takwimu zilizopo. Haya, kwa klabu kama ya Simba leo hii huwezi ukawa na fedha kwa kiwango hicho alafu ukasema unaweza ukaendesha klabu, sababu hivyo ndio vyanzo vya mapato ambavyo umetengeneza wewe. Umetafuta, umelipia kadi za wanachama milioni 17, kuchangishana ile kwa ajili ya kuzungushia ukuta uwanja milioni hata 200 haijafika. Leo unajitokeza hadharani kwamba kuna wanachama wako nyuma ambao watakusapoti, mtaenda kufanya usajili. Usajili tu hautoshi, hata kama leo utasajili, nani anahakikisha kambi ya wachezaji inakaa vizuri? Nani anahakikisha pre-season inakaa vizuri? Nani anahakikisha safari za timu? Timu inaenda sijui sehemu fulani, inaenda nchi za nje huko, timu sijui inatoka hapo inaenda sijui haya, hata kwenye kombe la hapa ndani ligi kuu, ndege tu zile safari za ndege hapa na kwenda Bukoba, labda hapa na kwenda Mwanza, hapa na kwenda Coastal kule Tanga na maeneo mengine. Uendeshaji wa klabu ni gharama na fedha zake ni nyingi sana. Kwa hiyo Mangungu mimi nafikiri alipaswa kusimamia eneo lake tu ambalo alikuwa anatakiwa kuwa sasa hivi. Sasa hivi yeye alikuwa anapaswa kusimamia katika eneo lake. Kwamba wale wanachokifanya Mohamed Dewji na Try Again sicho sawa, kisheria, kikanuni, kikatiba sio sawa. Inabidi wafuate utaratibu unaotakiwa, then alafu kwake ingekuwa full stop, aingeishia hapo. Lakini kwa hiki ambacho anaendelea kukieneza kwamba kama ni usajili anaweza akafanya, sijui atashirikiana na wanachama sijui na nini na nini. Kama ulikusanya milioni 17, zile zingine za kuchangia milioni hata 200 haijafika, unaweza vipi kuendesha klabu?
Lakini mpaka anasema hivyo mwenyekiti, manake ana dhamana ya wanachama nyuma ambao pengine sasa wakamwambia kabisa.
Watarudi Simba, watarudi katika zile zama za kwenda kusanya kutumia bakuli.
Lakini tulisikia kwamba kuna matajiri watatu wanahitaji Simba.
Na kuambia hivi, Simba kwa hiki ambacho kinaendelea kwa sasa, wanaenda kuombaomba kwa mabakuli. Yaani wambakiza mwezi mmoja tu wa kufanya usajili ili waingie kwenye pre-season, warejee kwa ajili ya ngao. Kumbuka ngao wanakutana na Yanga Afrika. Wakitoka hapo ligi kuu inaanza moja kwa moja. Wakitoka hapo wanaanza kushiriki sasa michuano ya kimataifa, kombe la shirikisho barani Afrika. Hapa tu kesho kutwa Julai 6, yani tarehe 6 mwezi wa 7, michuano ya Kagame inaanza kurindima. Na hiyo michuano ya Kagame Simba wamo pamoja na Yanga Afrika, Azam ndo nimesikia wamejitoa pale. Sasa imagine Simba hao wana mwezi mmoja tu wa mapambano, sasa hivi wanaendelea na hizi heka heka. Wanategemea kitu gani?
Wataanza kurudi kwenye mabakuli, bwana fulani naomba tuchangie bwana tusajili, fulani naomba tusajili. Vyanzo vya mapato ni wanachama. Haya, Simba amemobilize wanachama wangapi? Mangungu ana wanachama wangapi mpaka sasa hivi? Wanachama hai anao wangapi? Wanachama ambao wamelipia kadi za wanachama kwa wangapi? Je, wanamuelewa sasa hivi hao wanachama wenyewe? Wanachama wenyewe wamegawanyika, hawamuelewi Mangungu. Asilimia kubwa ukijaribu kufuatilia wanachama wengi hawamuelewi Mangungu. Anasimama sawa kwenye haki. Alikuwa wapi siku zote?
Mimi nitasimama upande wa Mangungu. Jana ile kauli ya rais wa heshima, mwenyekiti ambaye alijitoa kufanya kile ambacho amekifanya kwa Try Again, kwamba alimteua yeye akakaa pembeni, baadaye akarudi tena. Alafu pia inasemekana kwamba akamrudisha tena kwenye, ni kama kuna cycle fulani. Mwanzoni wakati tunaanza hapo ulisema kabisa kwamba Mangungu anastahili hiki ambacho anakifanya kwa sababu ana nguvu yeye kama mwenyekiti. Ni kweli Mangungu hajajipanga kwenye sajili zinazofuata kwa sababu amethibitisha hiyo kwenye vyombo vya habari. Kama una sauti yake pia tungeweza kuicheza hapa.
Mangungu ameongea mengi sana, lakini kabla ya kwenda kwa Mangungu, unajua watu wamegawanyika, sawa eh? Mangungu yuko sawa. Hakuna mtu ambaye anampinga Mangungu. Mimi mwenyewe simpingi. Mangungu ni baba yangu, mimi simpingi.
Mwanao
Mwanangu kabisa Mangungu mimi simpingi. Anasimamia haki na misingi ya katiba inavyotaka. Lakini haya yote walikuwa wapi? Kwa sababu kama ni Simba waliibaka katiba, waliibaka muda mrefu. Simba bado hawajafikia uwezo wa kuweza kuwa na bodi ya wakurugenzi kwa sababu bado mchakato wa transformation bado hujakamilika. Sijui unanielewa vizuri. Bado. Sasa tayari walikuwa na Mohamed Dewji ambaye alikuwa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi, ambayo bado bodi hiyo Simba hawakupaswa kuwa nayo mpaka mchakato ukamilike, si ndio? Unanielewa vizuri? Baadaye Mo akaja akamteua Salim Abdallah Try Again Muhene. Sawa, Mohamed huyo, huwezi kusema wewe unaweza kusajili wachezaji kwa hela yako ulionayo, utashirikiana wanachama kipindi unashindwa. Nimekutaja wale wachezaji ambao wameshindwa kuwaleta hapo, wakawaleta kwenye uchaguzi, si ndio? Kama kuna mtu anaelewa pale anaweza akawa anazungumza baadaye kwenye comment. Unajua kuna watu sasa hivi wana comment
unaweza kuelewa taratibu.
negative, wengine wanafurahi. Nimeona jana watu wamefurahi, lakini mwisho wa siku tunajaribu kuelewesha watu waelewe. Kama ulikuwa na uwezo wa kusajili, why ulishindwa kuwasajili wachezaji ukaleta wachezaji wa bei nafuu? Umekimbia kwa sawa dogo, Pao Marijobe, Freddy Michael Kublan, sijui Babacar Sarr, sijui nani nani, watu kibao mmejaza hapo. Ulikuwa wapi? Huwezi kuzungumza sasa hivi wakati tayari mtu amerudi kwenye mwenye hela zake. Sasa Ahmed Ally imemshinda jambo. Mbea wewe.
Msemaji wa klabu ya Simba Sports Club Ahmed Ally ametulia sasa hivi.
Yamemshinda, alinyamaza. Na mimi leo nilikuwa naongea na mtu nikamwambia, Ahmed Ally amepoa.
Ametulia. Sio kawaida. Hatujazoea.
Mpaka Ahmed Ally ametulia hivi. Nikasema hii ndio inatakiwa. Hii ndio inatakiwa. Sasa Ahmed Ally uvumilivu umemshinda. Kufuatia kile ambacho kinaendelea ndani ya klabu ya Simba, imempelekea pia meneja wa habari na mawasiliano wa klabu ya Simba Ahmed Ally na yeye bana, mambo yamekuwa tofauti, ametema nyongo, ameandika hivi kwenye mtandao wake wa kijamii. Anasema jana tumepokea taarifa kubwa na muhimu ndani ya klabu yetu. Kila mmoja anajua amepokeaje hizo taarifa, iwe kwa furaha au kwa huzuni, lakini taarifa mbili za jana ni kwa maslahi na ustawi wa klabu yetu pendwa ya Simba. Anasema nichukue nafasi hii kuwaomba wanasimba tuungane na kuwa kitu kimoja, tuache malumbano na turudi katika misingi yetu ya nguvu moja. Ya nguvu moja. Mbele yetu tuna matukio makubwa muhimu ambayo yanahitaji umoja na utulivu na ushirikiano ili kuweza kuyafanikisha. Ndani ya miezi miwili, wa 6 na wa 8, tuna usajili, tuna pre-season, tuna Simba Day, tuna ngao ya jamii, tuna Kagame Cup na ligi kuu. Matukio yote hayo tunapaswa kuyaendea tukiwa wamoja ili tuweze kufanikiwa. Ni wakati sasa wa kuondoa tofauti zetu zote sanjari na kuwapa ushirikiano viongozi wetu waliopo madarakani. Kwa wale wanasimba wanaopata nafasi ya kutoa maoni kwenye vyombo vya habari, basi tujikite kwenye kuhamasisha umoja, mshikamano na utulivu. Sisi sote ni Simba na lengo letu ni kuona Simba inafanya vizuri. Mungu ibariki Simba, Mungu ibariki Simba Sports Club.
Huyu ni Ahmed Ally, msemaji wa klabu ya Simba Sports Club, ametema nyongo baada ya hiki ambacho kinachoendelea. Pengine hili dongo ni kwa Mo, kwa Mangungu.
Kwa Mo, ni hii ni kwa Mangungu. Kwa Mangungu. Sababu yeye Ahmed amekuwa akimsifia Mo mara nyingi, anasema Mo anatoa pesa, amemleta Benchika. Akasema kabisa tulikosa pesa, tukaenda kwa Mo, bana Mo tunaomba kocha huyu mkubwa mwenye CV kubwa anakuja na benchi lake la ufundi, analipwa shilingi ngapi unajua kwa mwezi? Mzigo mrefu sana analipwa zaidi ya milioni 80 yule alikuwa anapokea. Sijui unaelewa vizuri Black Benchika. Amekuja Kamal kocha wa viungo, amekuja Faridi Zemit kocha kocha yake msaidizi.
Akasema tuna shida, tunataka washambuliaji wale pale. Wao Mo hajalishi kwamba ametoa pesa. Yeye anasema mimi natoaga pesa lakini wachezaji wanaoletwa hawakizi vigezo. Mo ameongea kwamba natoa pesa lakini wachezaji wanaoletwa hawakizi vigezo vya kuvaa jezi ya Simba. Sijui unaelewa vizuri. Sasa kama Simba wao wamekuwa wakimkimbilia Mo pale ambapo anahitaji, na huko ameshatoa pesa za usajili bilioni 3, bado wanaendelea kumfuata pale ambapo anakuwa na shida. Why hawamfuati Mangungu? Jibu hilo swali.
Huenda kutokana na Mangungu kutokuwa na power katika Simba Sports Club.
Power gani? Sasa hivi ndo anayo.
Ni kutokana na sababu hayupo mwenyekiti sasa katika bodi ya Mo.
Alikuwa wapi kuyasema yote hayo? Kwa sababu yeye ndio mwenyekiti wa klabu ya Simba na ndio mwenyekiti wa wanachama wa klabu ya Simba.
Alifinywa kidogo.
Haya yote yaliokuwa yanaendelea alikuwa wapi? Leo unasema kwamba wewe una uwezo wa kuweza kusajili wachezaji, utashirikiana na wanachama. Wanachama wenyewe hawakuelewi. Wao wategemea kitu gani? Ameongea hapa Murtaza Mangungu.
Umekuwa mkubwa katika ligi, kwa sababu ambayo yanafanyika yote yapo katika utaratibu, kwa maana kwamba hakuna jambo ambalo linakwenda nje ya utaratibu uliokuwepo. Wale ambao wamepata hisia ya kuona kwamba wanaona wapate changamoto nyingine wametoka. Wale ambao watateuliwa kutoka kwenye upande wa mwekezaji watakuja kuendelea na kazi na tutachagua mwenyekiti mwingine wa bodi.
Sasa Try Again wakati anajiuzuru na akizungumza hapo jana, anasema amemwomba Mohamed Dewji arejee kuwa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya Simba. Utaratibu ukoje na katiba ndo inasema hivyo?
Hilo ni ombi lake yeye, na nachoweza kukueleza tu ni kwamba utaratibu uliopo ni kwamba upande mbili zinazohusika watapendekeza jina la mwenyekiti na atapigiwa kura au atachaguliwa na bodi kuwa mwenyekiti wa bodi. Kwa hiyo huo ndio utaratibu. Sasa maombi yake, maelezo yake ni kitu tofauti na utaratibu uliokuwepo.
Mwenyekiti, haya yanayoibuka hivi sasa, watu wanajiuzuru, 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 huoni kama itakwenda kuibua makundi na makundi yatakuwa na athari kwa Simba msimu ujao?
Makundi lazima yawepo, kwa sababu kwenye jamii yenye kuelewa lazima kuwe na mitazamo tofauti, hilo haliwezi kuepukika. Lakini kimsingi sisi tutafanya kazi kulingana na matakwa yaliyokuwepo kwa wakati husika, na tunaamini tutafanya vizuri kwa sababu hiyo bodi itaundwa na tutafanya kazi, tutahakikisha kwamba mapungufu yaliyojitokeza yatarekebishwa na tutaufungua ukurasa mpya. Hizi ni hatua tu ambazo zinaweza zikatokea katika maisha ya kawaida ya kiuendeshaji wa taasisi.
Sawa.
Neno utaratibu, kupigwa kura au kuteuliwa.
Ndio hicho ambacho tumetoka kukiongea kwamba wajumbe wao watapitisha jina la mgombea ambaye ni mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi, alafu watapiga kura, mwisho wa siku atachukua hiyo nafasi na mambo yataenda. Of course yuko sawa kwamba ni utaratibu ufanyike ili mambo yaweze kwenda sawa. Kwa hiyo hicho ambacho alikifanya jana Mo, wao hawakielewi na wala wakikubali kwamba inakuwaje tu from nowhere tu vup vup bana tayari ashaingia. Umeingiaje?
Maana hiyo sasa narudi kwenye ile kauli yangu kusema kwamba Mo anaimiliki Simba kwa asilimia 100% na ukathibitisha hivyo kutokana na kiasi nyingi au kuisaidia mara kadhaa Simba Sports Club.
Umefuata utaratibu gani?
Kwa jana alichokiamua mwenyekiti afahamu, yeye anajua kabisa kwamba kuna utaratibu wa kupigiwa kura au wa kuteuliwa.
Mwenyekiti anajua, lakini anajua kwamba unajua ukishakuwa na pesa alafu ukishakuwa na hulka yako ile ya kuyakimbilia mambo, ndo haya yanayotokea kwamba kuna muda unaweza ukaachana na sheria, ukaachana na katiba, ukaachana na misingi, ukaona kila kitu ambacho unakifanya wewe kwako kiko sawa. Lakini Mangungu amewarudisha kwenye mstari kwamba warudi kwenye mstari, wasimame hapa alafu waendelee na kazi. Wala hajakataa kama wawe mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi, lakini anataka tu utaratibu ufanyike, utaratibu ufuatwe ili basi uhalali uwepo wa yeye kuwa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi. So Mangungu baba yangu, kwa hapo mimi namuelewa, lakini ilibidi kwanza avute hata pumzi kidogo. Unajua amewaisha sana mchongo.
Anaona kabisa kuna muda anataka kukimbizana na muda.
Anakimbizana muda sasa poi, yani ilibidi kwanza unajua anywe maji. Wakati jana Mo ameongea, tulitegemea Mangungu angejitahidi walau awe na kifua, atulie, kae hata siku mbili atoke.
You know kazi.
Lakini mwamba ameamka siku hiyo hiyo.
Kazi.
Vup vup.
You know kazi. Kuna kifua.
Kumekucha mwamba amefunguka. Kwa hiyo bwana mambo ndio kama hivyo, lakini mimi siamini kwamba Mangungu bila Mo Anaweza akafanya usajili. Siamini, sina hiyo imani.
Sawa, kumekuwa na hizi baadhi ya wanachama. Mimi naweza kusema ni wanachama, mashabiki wa Simba. I don't know that, sijafahamu kwenye hili. Lakini hii kampeni ya kusema Mangungu out, wanachama wanatoa siku sio 48, I mean masaa 48, siku mbili mpaka Ijumaa aweze kuondoka, wakati wao ndio walimchagua. Pengine
Wanawaambia atoke. Nimeona hapa Dr. Mo anaongea.
uone kama wanashindwa sasa ni
Hii hapa.
Mangungu hawezi kutufikisha mbali sisi, hana kaferi, sio vizuri. Kwa hiyo tuseme kwamba tunampa mpaka Ijumaa awe amejiuzuru. Baada ya hapo tutabisha hodi Ikulu, Mama Samia utupokee, sisi ni wanao. Kama uliwasaidia Yanga kutatua mgogoro, umsaidia Feisal kutatua mgogoro dhidi ya Yanga. Kauli yako moja Mama Samia pale Ikulu tulikaona Yanga likaisha, lakini Yanga pia alisaidiwa, kuna mambo yake mengi na serikali. Sisi kina nani tusaidie? Na sisi ni raia wa nchi hii, tunaumia, shughuli haziendi, kazini hatuendi vizuri, maofisini hatukae. Kwa hiyo tunamwomba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu, kipenzi chetu, kama ambavyo umekuwa kutubeba kwa mambo mbalimbali, tumekuwa tukija ofisini kwako, Ikulu kwako, unatusaidia kama wanamichezo wa nchi hii. Vilabu hivi umevisaidia sana, Simba umeisaidia sana.
Twende Ikulu, hapa ndo mtiti.
kwa ajili ya Simba.
Yaani huyu ni
Kumbe ile swala la Feisal na Mama Samia liliwauma sana Simba. Pendeleo.
iliwauma kwa sababu anaona kwamba kuna wao mbona mama hawasaidii? Kuna mambo yanaendelea. Mimi sijaona kama Mangungu imefikia hatua mpaka wanachama wa shout watake kwenda Ikulu wakamsumbue mama tena kwenye swala kama hili.
Swala dogo.
Itakuwa wamevuka mipaka, lakini pia watakuwa wamekiuka sheria na taratibu za nchi. Serikali haipaswi kuingilia masuala ya kimichezo. Ile ya mama na Feisal, mama ni mzazi. Mama pia ni shabiki wa mpira. Mama hapendi kuona minong'ono. Yaani pale mama alichomekea. Ili watu wakumbuke kabisa kwamba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pale hakutoa kauli ila alichomekea. Sijui unaelewa vizuri? Pale alichomekea bana, naomba Yanga ili jambo, huyu kijana mdogo, katoto kadogo hivi kanawasumbua, kaacheni kacheze mpira, naombeni haya mambo myamalize.
Alichombeza.
Alichombeza tu. Sasa Dr. Mo yeye ameona ndo mama alimsaidia Feisal, sijui ameponea kwenye tundu la sindano, sijui nini na nini, Feisal sijui ameponea kwenye kula ugali na sukari. Sasa na wao wanataka. Mangungu alishakuwa mbunge.
Yeah.
Mbunge kabisa huyu. Mbunge kabisa wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini anachokizungumza leo Mangungu anafuatilia sheria, katiba ya nchi na ya soka kwa upande wao ya Simba inavyotaka. So to me wasifike huko. Ni swala dogo ambalo wanaweza wakakaa wakalimaliza, lakini still Simba inamhitaji Mo kuliko kitu chochote kwa sasa.
Sawa, tunamaliza hivyo. Simba inamhitaji.
Simba inamhitaji Mo kuliko kitu chochote ambacho, kwa sababu Mo ndo aliowafanya Simba wakafurahi miaka 4 mfululizo, akachukua mataji ya nyumbani mfululizo, wakawafanya Yanga wateseke. Simba ndo hao hao wameenda robo finali Mo akiwa pale. Simba ndo hao waliokuwa wanamiliki wachezaji wakubwa, Rally Bwalya, Luis Miquissone, Chama Clatous, Meddie Kagere, Emmanuel Okwi, John Bocco, sijui nani, watu kibao pale. So leo hii ambacho kinaendelea, Yanga na watu wengine wanaendelea kupumbazwa. Simba anafanya usajili kimya kimya, watu hawajui.
Bwana, shukrani.
Kumaliza.
Tumemaliza.
Simba inamhitaji nani? Mo.
Mo. Sio Mangungu.
Mangungu bana we, Mangungu bana we, Mangungu babangu, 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 babangu Mangungu hela unayo?
Finywa. Finywa.
Mangungu hela unayo? Kama ulikusanya milioni 17, unajua milioni 17 hata chama tu mlipi mshahara.
Takuponza mimi.
Utaniponza wewe shauri yako.
Yes bwana, hii hapa ni breaking news bwana, taarifa ambayo imetoka muda si mrefu. Bwana, tupe ambacho kimejiri huko sasa hivi.
Bana, hii ni breaking news. Habari za hivi punde ni kwamba hatimaye mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa wekundu wa Msimbazi Simba, Salum Abdallah Try Again Muhene ameridhia kuachia nafasi yake ya mwenyekiti wa bodi na sasa atamkabidhi nafasi hiyo mwekezaji Mohamed Dewji Mo ambaye sasa ndo ataenda kuwa mwenyekiti rasmi wa bodi ya wakurugenzi wa wekundu wa Msimbazi Simba. Amezungumza hapa na Azam TV muda mfupi wa sasa akisema kwamba amefanya kazi ndani ya Simba kwa takriban miaka 7 na amepata mafanikio makubwa sana wakati wa utawala wake. Before alikuwa makamu mwenyekiti wakati Mohamed Dewji akiwa ndio mwenyekiti wa klabu hiyo. Anasema ndani ya Simba kipindi hicho alifika kukiwa bado hakuna vitu na walikuwa hawana usafiri. Sasa hivi anaondoka akiwa ana gari ndogo tu takriban 20, ana mabasi matatu. Ofisi ilikuwa na wafanyakazi 5, sasa hivi na wafanyakazi zaidi ya 60 klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Anasema alikuta Simba ikiwa katika nafasi 100 na kitu huko kwenye renki ya klabu barani Afrika.
Anaondoka akiwa Simba imefika nafasi ya 5 kwa ubora barani Afrika, sasa iko nafasi ya 7. Anasema ni mafanikio makubwa sana chini ya utawala wake akiwa ndani ya wekundu wa Msimbazi Simba. Ups and downs zilikuwa nyingi sana, lakini anasema kipindi chake chote alipokuwepo yeye kwake anaona ni mafanikio makubwa, ukiachana na matokeo hasi ya kipindi cha hivi karibuni ambao amekuwa akiyapata hasa uwanjani, kutokuchukua makombe na nini, lakini anasema still bado Simba imekuwa na uwezo mkubwa kabisa kuweza kucompete kwenye zile ranks na vilabu vikubwa kabisa barani Afrika. Ametaja hapo kama Esperance Sportive de Tunis, Mamelodi Sundowns. Anasema Simba iko kwenye zile level kwa sababu kama wanaweza wakawa nafasi ya 7 kwa viwango vya ubora Afrika, ina maana kuna hatua kubwa sana ambayo wamepiga. Kwangu mimi binafsi, kauli ya Try Again Salum Abdalla ni kauli ambayo ilikuwa inasubiriwa na watu wengi. Hata mimi nilikuwa naisubiria kwa sababu before, kama unakumbuka, tulikuwa tunazungumza hapa Simba sasa, kwa sababu Mohamed Dewji Mo anarejea, inaweza ikabadilika. Na tulikuwa tunazungumza hapa kwamba Mohamed Dewji, ili Simba iweze kwenda sawa, lazima arudi kwenye kiti chake cha awali, kwenda kuwa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi, ili aweze kufuatilia pesa ambazo anazitoa zinafanya kazi gani, ili aweze kufuatilia utendaji wa kazi wa mtu mmoja mmoja, nani anawajibika, nani hawajibiki, ili kwenda kuseti standard mpya ya Simba. Hiki ndicho ambacho tulikuwa tunasubiria kwa hamu na hatimaye kimetokea. Amesema wazi kabisa kwamba wamekuwa na majadiliano makubwa sana wakati ili songo mbingo linaendelea kati ya wajumbe, hawataki kung'atuka. Mo amewaambia wajumbe waondoke na nini, watoke kama hivyo. Anasema walikuwa na majadiliano makubwa sana. Kaandika ripoti, katengeneza ripoti, amempelekea Mohamed Dewji, akamwambia bwana, mzigo ndo kama huu na tunaomba sasa kwa niaba, naomba uingie kwenye nafasi ukawe mwenyekiti, kwa sababu mimi haya niliyofanya nafikiri imetosha. Lakini pia anasema ni kuepusha pia minong'ono, lakini pia anasema mashabiki na wanachama wana moyo na wameumia sana, wanaumia na matokeo ambayo wanayapata. Na yeye pia anasema kama kiongozi huwa pia anapata maumivu makali, anaumia kuona matokeo ambayo wanayapata na kile ambacho kinatokea kwa mashabiki wao wanaumia. Ameamua kujiweka pembeni na ameridhia, yani kwa maana hiyo, kwa maana kwamba amekubaliana na mwenyekiti ambaye ndio Mohamed Dewji Mo sasa kwenda kuchukua nafasi. So ndio hicho ambacho kimetrend kwa siku ya pale.
Unataka kuniambia kwamba baada ya Try Again kuondoka tutarajie sasa kina Mangungu na wanafuata baada ya hiki ambacho huyu alikuwa Try Again, namaanisha kwamba alichukua nafasi ya Mo Dewji. Sasa amemwaga majanga jioni hii ya leo, pengine sasa tutaweza kuona kiongozi mmoja mmoja wa klabu ya Simba.
Hapana, hiyo ni kwa upande wa bodi ya wakurugenzi. Mohamed Dewji na Salum Abdallah Try Again hawa wako kwenye bodi. Kumbuka Mohamed Mo yeye ndio alikuwa mwenyekiti wa klabu, kwa maana rais wa klabu, sio? Baadaye akampa nafasi, kwa maana kwamba akamkaimisha nafasi Salum Abdallah Try Again Muhene kama mwenyekiti, sio? Yeye akasalia kama rais wa heshima, ambapo Simba alimpa nafasi kuwa rais wa heshima na mwekezaji. Kwa hiyo wao ndio wanaweza wakawajibishana juu kwenye bodi, lakini kwa upande wa wanachama kule kuna katiba ambayo inawalinda wale viongozi ambao wamechaguliwa kwa kupitia katiba, kwa maana kwamba wanachama wamemchagua mwenyekiti wa klabu. Mangungu kitakachomtoa pale katika nafasi yake ni katiba yenyewe, kwa sababu katiba ndio inasema kwamba wanachama wakikuchagua mwenyekiti huwezi kujiengua, yani huwezi kujiuzulu, utakuwa umeibaka katiba. Kwa hiyo kwa upande wa wanachama Mangungu ataendelea kuwa, kwa sababu hiyo kwa upande wa klabu, sio kutokana na katiba inavyokuwa inafanyaje, inamlinda. Lakini kwa upande wa wajumbe wa bodi ya wakurugenzi, wao wote wako chini ya bodi, kwa maana bodi ina nguvu ya kuweza kuwawajibisha muda wowote, na ndio hivyo kilichotokea kwa sasa. Baadhi ya wajumbe tayari washajiuzulu, wengi wameshaachia nafasi zao. Aliyokuwa amesalia ni Salum Abdallah Try Again Muhene, ambaye leo naye pia amenyanyua mikono juu, kwa maana kwamba ameridhia kuiachia nafasi ya mwenyekiti, na wamekubaliana na Mohamed Dewji Mo kwamba Mo sasa ndo aje achukue kile kijiti aendeleze ile safari. Na anasema ili Simba irejee kwenye ubora wake, ili Simba irejee kwenye makali yake, lazima Mohamed Dewji Mo arudi kwenye nafasi yake, aanze kutekeleza yale alikuwa akiyafanya kipindi cha miaka ya nyuma. So to mimi namsalute sana kwa kile ambacho amekifanya, kwa sababu ni mustakabali mzima wa maendeleo na kukua upya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Sababu kuna wakati pia kiongozi ili uonekane uko vizuri inabidi ukubali uriski, ukubali kuachia nafasi ili mambo mengine yaende. Na leo nimeona watu wengi wanampongeza sasa. Huko nyuma watu wengi walikuwa wanamponda Try Again kwamba oh, Try Again hafanyi kazi yake vizuri, oh, hafanyi hiki na kile, lakini mwisho wa siku leo watu wanampongeza kwa hiki ambacho amekifanya, kwa sababu watu wanaamini sasa wanaenda kuiona Simba mpya.
Sawa, tumalizie, utamkumbuka nini kwa kitu gani Try Again?
Mimi kwa utendaji wake nitamkumbuka sababu kipindi ambapo kabla hajawa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi rasmi ndani ya Simba alikuwa kama makamu, kwa maana alikuwa anamsaidia kazi mwenyekiti ambaye alikuwa ni Mohamed Dewji Mo. Walifanya kazi kubwa sana kuirejesha Simba kwenye mataji, kwa sababu anakuambia kipindi kile wanachama wale ni trustees Wa Simba walikuwa wanachangia milioni 10 na Mo anatoa milioni 10 ili waendeshe klabu kabla hawajaanza kuingia kwenye transformation, lakini baadaye wameingia kwenye uwekezaji, Mo ameanza kutupia pesa pale, maisha yakabadilika, wameleta usajili na mpaka sasa katika utawala wake Simba ndo inafanya vizuri Afrika na inazungumzwa kwa sababu iko nafasi ya kwenye top 8. Simba wapo. Wameshiriki Africa Football League akiwa yeye ndo mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi Salum Abdallah Try Again, uzinduzi ukifanyika katika uwanja wa Benjamin Mkapa Dar es Salaam, na yeye akiwa kama kiongozi pale, yani wa ngazi za juu kabisa kwenye bodi, sio Simba kufanya ile mechi pale na Ahali, na Simba wanaenda kucheza pia kule Cairo International, ngoma inaenda 0-0, ni mafanikio makubwa. Lakini pia kipindi chake Simba mashabiki wamechukua tuzo ya mashabiki bora katika michuano ya AFL, lakini amechukua mataji kipindi chake cha miaka 7 mara 4 mfululizo. Anaondoka akiwa ameondoka na mataji 17 domestic, kwa maana kwamba ligi kuu pamoja na ngao, Kombe la Mapinduzi pamoja na Azam Federation, mataji takriban 17 chini ya utawala wa Try Again Muhene. Naamini sasa Simba mpya inaenda kujengwa. So to me amefanya vizuri katika nafasi yake, ni upepo tu mbaya ambao umepita kipindi hiki. Naamini wanaenda kuijenga Simba mpya ambayo itaenda kuja kuwa tishio kwa hapo baadaye.